Na Yesu asifiwe. Muda ni mchache, mambo ni mengi, lakini tutayaweka mambo mengi ndani ya muda mchache na yataenea hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanaume uliyeoa, basi naomba unyooshe mkono wako juu. Kama ni mwanaume uliyeoa, nyoosha mkono juu. Ehe. Hapa katikati wote ni masingo singo wamejaa hapo katikati. Alafu tunamuona mwingine mmoja kule nyuma kabisa ambaye ameoa. Kwa hiyo mchungaji, tuna kazi ya kufungisha ndoa nyingi sana. Tunatamani kanisa letu liwe lina wanandoa wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama we ni kijana wa kiume na hujaoa, mkono juu. Kijana wa kiume ambaye bado hujaoa, unasoma, unafanya kazi, fanya biashara, lakini bado unaona kuoa ni mtihani, mkono juu. Amen. Alafu pale katikati naelekea kuna wadada tu, maana ambao hawajaoa hawapo, ambao wameoa hawapo. Maana yake hao ni wadada wamekaa katikati hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na yote hayo, ama umeoa au hujaoa, bado wewe ni mwanaume mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama mwanaume mbele za Mungu, Mungu ana mpango na wewe. Amen. Mungu alikuumba ukiwa mwanaume kwa sababu ana kazi na wewe na ana mpango na wewe. Dada zangu na mama zangu, leo mtaniwia radhi, naweza nisiseme sana kuhusiana na nyie, lakini nitawagusisha. Kwa hiyo katika ile namna nitakayowagusisha ikawabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku ya wanaume katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika makanisa yote siku hii ya leo tuna sherekea siku ya wanaume katika kanisa letu, wanaume ambao wamempa Yesu maisha yao. Haleluya. Sio wanaume tu, wanaume tuliompa Yesu maisha yetu. Haleluya. Tunajivunia kuokoka, tunajivunia kuwa watoto wa Yesu. Amen. Na somo letu la leo ambalo litaendana na kauli mbiu ya CMF Day linasema mwanaume mfano wa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ni kitu gani? Hilo ni swali zuri sana ambalo kila mmoja wetu angetamani kujua. Mungu ni mmiliki wa mbingu na nchi, kwa sababu yeye ndiye aliziumba. Hajawahi kutokea muumbaji mwingine zaidi yake yeye. Ameumba mbingu, baadaye ameumba nchi, na vyote vilijazavyo mbingu na vyote vilijazavyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ni mkuu sana. Utukufu unaambatana na ukuu. Utukufu unaambatana na utakatifu. Unaweza ukawa mkuu lakini usiwe mtakatifu. Kwa hiyo hapo hakuna utukufu. Lakini unakuwa mkuu alafu unakuwa mtakatifu, hapo kuna utukufu. Na huo anaye Mungu. Na Mungu anatamani kumuona mwanaume akiwa katika mfano huo, mfano wa ukuu, mfano wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume mmoja hapa BCC, Mungu anatamani kukuona ukiwa katika mfano wa ukuu wake, mfano wa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaanza kumuumba huyo mtu anayeitwa mwanaume ili ampange na kumweka sawa. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 26 na 27. Hapa tunajifunza kwa habari ya mkuu baada ya kukamilisha ukuu wake na kukamilisha katika uumbaji. Hapa anasema kitu kimoja cha muhimu sana, ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hey.
Haleluya. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kisha tukampe utawala, akatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia. Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa ile nchi yote ukuu wake akauweka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Alafu pale 27 akasema hivi, akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Alimuumba mwanaume na alimuumba mwanaume na wanawake aliwaumba, mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Manake hayo ni mambo mawili yalitokea katika nyakati mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alimuumba mwanaume kwa mfano wake, akampa kutawala nchi na vyote vijazavyo. Huo ni ukuu wa Mungu katika mwili ameuweka katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu wake katika mwili akauachia juu ya huyo. Sasa chapter 2, sura ya pili, inatupa ufafanuzi mzuri zaidi kwa habari ya mstari huo wa 27. Katika sura ya pili pale 15, chapter 2 15. Bwana akamtoa huyo mtu aliyemuumba, haleluya, akamweka katika bustani ya Edeni. Afanye nini? Na afanye nini? Someni kwenye ubao, afanye nini? Haleluya. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa kamewekwa katika ile bustani, katika ile nchi, with one assignment to make sure it flourish, inastawi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuitunza. Amen. Alafu na majukumu yote yanahusiana na administration, utawala wa hiyo bustani kawekwa juu ya huyo mtu, na huyo mtu ndio yule aloumbwa wa mwanzo ambaye ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona kwamba huyu jamaa mambo yanaweza yakawa mengi sometimes kuliko uwezo wake, kuna mengine anaweza akaenda nayo yakasaulika, kuna kusahau sisi wanadamu. Akasema si vema akae peke yake. Hapa ndipo tunakwenda katika mstari wa 18. Mstari 18, Bwana akasema si vema huyu mtu, this man, awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, at that moment there were no women in the world. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. And all was good. Lakini akaonekana huyu jamaa bado hajakaa sawa. Kuna vitu vinapungua hapa. Ili hivi vitu vikae sawa, inabidi aongezeke mtu mwingine. Na huyu mtu mwingine haji kuwa boss, haji kuwa mtawala mkuu, anakuja kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale mstari wa 21, Bwana akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mkubwa anapunguzwa mfupa, anabandikwa nyama. Amen. Hakuachwa tundu wazi, ametolewa mfupa akabandikwa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Halafu pale mstari wa 22 akasema hivi, ule mbavu aliyoutoa kwa Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Uumbaji wa mwanamke unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaelewa very clearly kwamba mwanamke aliumbwa some few time later, tuseme days time, kwa sababu hatujui ni siku ngapi Adamu alikaa kule bustanini, alipiga misele bustanini kwa muda gani akiwa single boy. Lakini tunachosema time later, Adamu akapewa msaidizi. Maana yake maneno haya ni nini? The woman hakuumbwa na Mungu peke yake. Uumbaji wa mwanamke ulimshirikisha mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Did you know that? Uumbaji wa mwanamke, mwanaume alifanya nini? Alihusika, kwa sababu ilibidi apigwe usingizi. Pigwa kaputi akazima, ubavu ukatoka. Baada ya ubavu kutoka, mwanamke akaumbwa, yeye akabandikwa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tuleni nyama sana, maana nyama tulianza kupigwa nazo toka uumbaji. Tulikula nyama zikarudishia maubavu yalotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake kuleni mbavu sana. Ukifika kwenye nyama choma, kula mbavu. Sema choma mbavu, lete mbavu, lete mbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokula mbavu zile unauongeza wanamke wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapokula nyama tunarudishia wanaume wetu pale ambapo ulinyofolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale 23, 23, Mwanzo 2:23, akasema, sasa Adamu ndo anajigamba pale. Huyu sasa, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi sema basi, basi, mpe jina, mpe jina, malizia pale mbele, basi. Aha. Aha. There you are. Na unaamini kwamba mwanamke ameumbwa kwa ushirikiano wa Mungu na mwanaume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi kwa hilo. Amen. Kwa hiyo mwanaume usifurahie sana mwanamke kuumbwa kupitia wewe, kwa sababu wewe mwanaume una mwanamke amefanana na wewe, kama vile wewe ulivyofanana na Mungu, ulivyobeba utukufu utokao kwa Mungu. Mwanamke amekufanana wewe, anabeba utukufu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana mwanaume kuwa mwangalifu sana katika maisha yako ya kiroho. Ni muhimu sana kuwa mwangalifu sana katika maisha yako ya mwilini, kwa sababu katika maisha yako ya mwilini unaathiri binadamu wote, kwa sababu kupitia wewe binadamu wote wamekuwepo. Na katika maisha yako ya rohoni unapozingua, si tu umeharibu, unaharibu duniani, unaharibu hata mbinguni, kwa sababu umebeba mfano wa utukufu wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe mwanaume. Jivunie kuwa mwanaume kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Lakini jihurumie kuwa mwanaume kwa sababu ya responsibility zilizowekwa juu yako. Maana you have a case to answer to every consequence inayotokea katika ulimwengu. Mwanamke ni mfano wa mwanaume kwa sababu ametokana na mwanaume. Mwanaume ni mfano wa Mungu kwa sababu ametokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote wameumbwa na Mungu. Lakini tunapokuja kwa suala la mfano wa ngazi, protocol imezingatiwa. Na ndio maana mwanaume alipewa wajibu wa kuisimamia bustani, ailime na kuitunza. Ndio maana mwanaume alipewa wajibu wa kuitunza familia yake, ailishe, hakuisomesha na kuipa all kind of the requirement. Bwana Yesu asifiwe. Bustani, it is you are family. Example of. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kinachotokea mwanaume anawajibika. Sasa Mungu anajivunia utakatifu na ukuu wake unaoonekana kupitia mwanaume. And at the other side, kwa upande mwingine, shetani naye anautafuta sifa hiyo hiyo aipate kupitia mwanaume huyo huyo. Shetani hajaumba. Kwa hiyo mtu sio mali yake, maana naye mwenyewe kaumbwa vile vile, lakini anamtaka huyo mtu atembelee katika utukufu wa giza. Actually sio utukufu wa giza, ukuu wa giza, kwa sababu utukufu una utakatifu ndani yake, ila ukuu sio lazima uwe na utakatifu, unaweza ukawa na laana ndani yake. Kwa hiyo shetani anataka huyu huyu mwanaume ambaye Mungu anajivunia kwake yeye kutembea katika ukuu na utakatifu wa kimungu, basi huyo huyo ageuke awe vinginevyo. Na ndio maana kila inayoitwa leo, wewe mwanaume upo katika mtego wa shetani. Atakuwinda usiku na mchana, maana anajua, na ndio ukweli ulivyo, ya kwamba mwanaume mmoja anapoanguka madhara yake ni for generations. Mwanaume mmoja anapopotoka na kuiacha njia ya Mungu, madhara yake ni kwa vizazi. Hayaishagi tu kwake, yani hayaishiagi kwake yeye peke yake. Na wewe mwanaume uliye hapa leo ujijue, ukipotoka, ukiiacha njia ya Bwana, madhara yake hayaishii kwako. Unaweza ukaomba toba na Mungu akasema amekusamehe, lakini consequences zinaendelea. Na ndio maana shetani huwa hangaiki sana na wamama. Hangaiki sana. Ukiona mwanamke ameanguka, yani ni uzembe wake tu kwa kiwango kikubwa jamani. Lakini most of the time the target, amen. The problem here is, kwa sababu ladies sio target sana, wenyewe wanatumika kama chambo cha kumwangusha mwanaume. Do you understand that? Wao sasa ndo wanatumika sasa kama chambo cha kumwangusha mwanaume. Kwa hiyo mwanaume, inapokuja suala la mwanamke, be very careful.
Be very careful, kuwa mwangalifu sana, maana at any time anakutoa kwenye utukufu wa Mungu. Haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mama yako, haijalishi ni dada yako, haijalishi ni nini, mnaita nini, classmate au staffmate. Any woman anaweza akatumika kukutoa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nikiwa naomba namwombeaga sana mke wangu asije akawa sababu at any cost kunichomoa kwenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi kubwa ambayo kila mwanaume una wajibu wa kuifanya kwa ajili ya mke wako. Wamama, tusaidie ili msije mkawa sababu ya kututoa katika utukufu wa Mungu. Tunatamani tumtumikie Mungu kwa uwezo wetu wote, lakini vita yetu ni kubwa sana. Mungu amewaumba nyinyi kuwa wasaidizi. Usaidizi wenu ndio huo, kutulinda. Usaidizi wenu ndio huo, kutubeba katika maombi. Usaidizi wenu ndio huo, kutuondolea stresses. Usaidizi wenu ndio huo, kutupa nafuu ili tuweze kutulia uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Out of that utakuja kumlaumu mume wako tu bure. Utakuja kumlaumu mzazi, dada, nani, kaka yako tu bure. Eve, he was a reason Adam to fall. Kwa nini? Kwa sababu aliruhusu adui apite kwake. Na bahati mbaya shetani anajua sisi ni tunaweza tukawa wagumu maeneo yote, when it comes to women, shughuli yetu imeisha. Neno tamu la mwanamke linatosha kabisa kumwangusha giant man with 7 spark. 7 packs unaweza ukanuka nazo, lakini ukifika kwa binti mdogo tu shughuli yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia Adam alipoanguka, dunia imeathirika mpaka leo. Eve alipokula tunda, dunia ikuathirika. Lakini instantly alipokula Adam, kesi imekuwa ya dunia nzima. Mpaka leo dhambi inatutesa. Ibrahim alipoingia kwenye mfumo wa Sara, Ishmaeli akazaliwa. Mpaka leo mnajua dunia inateseka na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sara alikuwa mke wake mzuri tu, lakini ndiye akatumika na adui kwamba si hapo tu namsubiria mtoto, mimi siwezi tena bana, malizana na huyo hapo, mtoto aje, hii shughuli ya kuombaomba watoto iishe. But at the end of the day tumepata tatizo. Na imetokea na kutokea na kutokea. Na kile inapotokea mwanaume akaanguka, madhara ya kuanguka kwake yameendelea generation to generation to generation. Wanaume wa Sodoma walipoanguka, mpaka leo dunia inasumbuliwa na ushoga. Do you know that? Na hakuna atakayeweza kuondoa, maana madhara hayo yalishasababishwa na wanaume wa huko. Lakini ashukuriwe Mungu, alikuja mwanaume mmoja ambaye huyo hakuna alowahi kumtikisa. Hakuna alowahi kumtikisa wala kumtoa kwenye mfumo. Jamaa alijaribu kumtoa kwenye mfumo. You can imagine Yesu angeanguka pale kwenye yale majaribu, ingekuwaje leo? Madhara yake angekuwaje leo? Lakini baada ya kushinda, leo tunao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunao wokovu. Ni Mungu akaamua, akavaa mwili, akavaa tena. Alivaa mwili wa aina gani jamani? Aha. Akavaa mwili, akaja kwetu, akaleta ukombozi.
Na leo hii tunautukuza utukufu wa Mungu. Na leo hii tunalibariki jina la Bwana. Na leo hii tunamuhimidi Bwana kwa sababu kuna mwanaume mmoja alisimama mwanzo mwisho. Wewe mwanaume wa leo umesimama kwa viwango gani? Wewe mwanaume wa leo. Wanaume wengi sasa hivi tuko nyuma sana kujihusisha na mambo ya Mungu. Tumejikuta mambo yetu haya mangineyo yanatubana mno kuliko huyu Mungu wetu aliye hai. Utukufu wa Mungu hauonekani tena katikati ya mwanaume wa sasa. Mwanaume ukimuona hujui kaokoka au ameokoka. Akiwa kanisani anakuja tu kwenye ibada, amekaa hapo, akitoka tu usikii tena habari ya Mungu katika maisha yake. Tuonane tena next Sunday. Hebu muulize mume wako, unaweza kuomba masaa mangapi? Utajua utukufu wa Mungu ndani yake uko kwa kiwango gani. Muulize mume wako, unaweza kulisoma kuhubiri kwa kiwango gani? Ujue tu hapo kwa utukufu kwa Mungu kako kwa kiwango gani. Muulize mume wako, unaweza ukasimama katikati ya wanaume wenzako huko kazini na wakajua ya kwamba umeokoka? Muulize mume wako, ukifika huko kazini wanakuitaga mtumishi? Maana waliokoka lazima akiwa kazini ataitwa mtumishi tu. Ukijiona mwanaume huko kazini hauitwi mtumishi, ujue utukufu wa Mungu huko ground level. Kwa hiyo mtumishi lazima uwe mchungaji, lakini sisi wote ni wachungaji, kwa sababu lazima uweze kuhubiri, lazima uweze kuwaambia watu habari za Yesu. Na ndio maana amesema enendeni mkafanye mataifa. Actually hiyo assignment alipewa mwanaume. Did you know that? Kwa sababu Yesu alipokuja wale wanafunzi alichagua nani? Na hao ndo waliopewa hiyo kazi, wakawazalishe wanafunzi wengine wengi. Na hao wanafunzi wengine wengi ndio mimi na wewe wanaume. Hawa wakina dada, wakina mama wanatakiwa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani Mama Deus Cheo pale huwa hafanyi kazi za utumishi. Anamuombea sana yule mzee, la sivyo asingekuwa hivyo. Kwa hiyo anafanya utumishi behind the scene, lakini output yake tunaiona hapa. Mzee anapokuja kutushandalazia hapa, tunapigwa power, tunapigwa power, tunapigwa power. Mama Deus Cheo amehusika sana. Wewe mwanaume unafanya nini? Wewe mwanaume mwenzangu ambaye hata kuja kwenye mazoezi tu ya CMF huwezi, unafanya nini? Wewe mwanaume mwenzangu, tunasema tuje tuimbe jioni moja, huwezi, unafanya nini? Utukufu wa Mungu unaondolewa kwa mwanaume kutokana na mambo hayo hayo madogo madogo ambayo yanakufanya unayafanya yanayomhusu Bwana nje ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikusihi mwanaume mwenzangu, it's time for change. It's time for change. Tunatamani kuanzia sasa wanaume ndo tuongoze kama leo tulivyokuja hapa mbele. I was so happy to see men wamejaa hapa mbele kumtukuza Bwana. Ningetamani roho hiyo hiyo isiwe tu kwenye siku ya CMF Day. Roho hiyo hiyo iendelee kutenda kazi ndani yetu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema sana. Yako mengi sana ya kuzungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu katika mwanaume. The only thing, time is not on our side. Mungu awabariki sana. Mwanaume, hili neno likae ndani yako. Joshua alisema, as for me and my, I will serve the Lord. Wengine chagueni mtakachotumikia. Hebu mwanaume na wewe uwe na ujasiri, usimame wewe na nyumba yako mtumikie Bwana. Aliambiwa neno hili na lisitoke wapi? Aliambiwa mwanaume ili akalipeleke kwa familia yake ambayo ni mke wake na wanaye. Anything kinachosemwa kwenye hiki kitabu, mwanaume ujue Wewe ndiye focus. The rest they will follow you. Mwanaume usipokuja kanisani, familia yako yote inaweza isije kanisani. Lakini mwanaume ukishasema kanisani, kila mtu aliyetaka na asiyetaka wote watafunga mlango, they will come here. Tumepewa hiyo authority. Hebu tuitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu na shetani aone aibu. Mungu abariki sana.
Jamani, that was amazing. Powerful. That was amazing. Ada Maria. Yeah, mheshimiwa yuko vizuri. Yaani ile time ameacha dakika moja nzima. Jinsi anavyojua kutunza muda siku ya CMF. Give a clap to Jesus. Yeah. Yeah, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Elder Richard Ngoty kwa kazi ya kusimamia. Kati ya kazi ngumu ni kusimamia wanaume. Ni ngumu sana. I know Richard. Yeah, toka mwanzo umepambana nayo hivyo, mara mara kutoroka unabaki peke yako. Wengine wamepewa baraka nyingi wanasafiri. Akina Henry leo angalau wapo. Yeah, Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu. Yeah. Yeah. That's amazing, that's amazing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Huyo mwanaume mwenye nguvu, huyo mwanaume huyo alizaliwa na wala muongei. Alizaliwa na Yesu, alizaliwa na wa kwanza kwenda kaburini, wa mwisho kuwa pale msalabani. Jipigeni makofi basi akina mama. Sasa sikiliza. Wanaume, sema wanaume. Nataka kusikia bezi tu sasa. Wanaume. Wanaume tunaongea. Wanaume tunaongea. Wengine sauti nyembamba nyamazeni. Yeah. Tunahitaji kuwafikia wanaume wote hapa mjini. Tuwalete nyumbani wa Bwana. Maana huku ndani wanaokoka wengi na wanawake. Tunapiga kelele waolewa, wavulana wapo. Wanaume mnasikia? Wanaume mnasikia? Kuna mabwana harusi hawapo hapa. Natakiwa tukawaokoe. Mabwana harusi, mabibi harusi wako huko ndani. Natakiwa tufanye mkakati. Wengine wanamalizia bia zao za mwisho. Sharti waokolewe. Kila mwanaume vuna mwanaume mmoja. Yeah. Tukielekea Krismasi, kila mwanaume usimamishe mwanaume mmoja aliyeokoka. Usilete aliyechoka. Lete wale fresh. Yeah, lete fresh. Yeah.
Na hilo ni jambo la kitaifa hilo. Kwa Bwana tunaweza. Sema tunaweza. Simama tumwombe Bwana kwa ajili ya wanaume tuwake moto katika jina la Yesu kwa dakika 2-3. Baba, uketia mahali palipoinuka. Oh, katika jina la Yesu tunaomba siku hii ya CMF Bwana, tukiomba kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya wanaume wote. Bwana, tumekuwa mara nyingi tuko nyuma katika kila kazi yako Bwana. Wanaume tumekuwa tukijivutavuta, lakini katika siku hii ya CMF naomba tuwashe moto katika jina la Yesu. Washa moto wanaume, wanaume, wanaume senior, wanaume junior, wanaume watoto wote, washa moto katika jina la Yesu. Wawe na njaa ya kumpenda Mungu na kumtumikia katika kiwango cha juu Bwana. Baba, tunaomba neema yako isiyo ya kawaida Bwana ikapate kutembea. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunaomba baraka yako ya pekee katika jina la Yesu mwana Mungu aliye. Na dakika 1.5 naomba wanaume wote wanaoanzia 25 mpaka 35 kuja hapa. Nimesema 25 mpaka, wewe unajijua kama huko nje, kaa pembeni. Kama wewe umeshaoa, wewe ndio utasaidia kuwatafuta kuwasaidia hao wengine. Hey. 25 to 35. Weka hata laini mbili. Wazee, saidia hao kuwapanga. We, kule nyuma hebu angaliane. Kama kuna watu waliobaki baki huko, walete, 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 walete katika jina la Yesu. Hallelujah. The good news, Joshua has come. Yeah. Jona yule ni 22. Mbona mnamsumbua? Nimesema 25 mpaka 35. Hallelujah. Naomba mshikane mikono hapa. Haya. Viongozi wa baba, naomba pita, weka mkono ninapoomba. Hakikisha unaweka mkono wawili, watatu, wanne. Tukiongozwa na Elder Richard Ngoty. Hakikisha Elder Richard, pita huku mbele, weka mikono hapa, ni siku ya CMF katika jina la Yesu. Tamka upako, tamka baraka, na kila mwanaume aliyeko hapa alete mwanaume mmoja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunalibariki jina lako Baba, tukiomba kwa ajili ya kuwasha moto wanaume wote waliosimama kwenye madhabahu yako hapa Bwana. Baba, tunaomba neema Bwana, ukatufanye tuwe baraka katika kiwango cha juu Bwana, katika kila nafasi za majukumu tulionazo Bwana. We are the major engine for the working force of the nation, Lord. We pray that, Lord, you are going to charge us, O Lord. You are going to burn us, Lord, in thy uniqueness, Lord. Baba, katika jina la Yesu, loposekerolera banda karabatokololera baka. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, achilia baraka yako, achilia neema yako, achilia uweza wako uwe juu ya watoto wako hawa hapa Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu, kila mmoja akawe mfano katika jina la Yesu katika kazi yako. Kila mmoja awe mfano wa baraka katika utendaji wa kuinua kazi yako katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Make every man to be an ambassador of Christ wherever they are, O Lord, by the name of Jesus. Oh, rabanda kerololera bakara bakolera baka. Kila mwanaume akapata kushamiri na kustawi kila mahali alipo, akajulikana kwamba yeye ni balozi wako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, I prophesy mighty grace upon my brother, upon my sister, Lord, by the name of Jesus. Lopose karibondo korobota karabu lenda karaba tokololela baka. Oh Yehova, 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 wabariki watoto wako hawa Bwana, wawe mfano wa kuigwa katika utumishi wa kazi njema, for the glory of your name, O Lord, by the name of Jesus Christ, O Lord. Baraka za Bwana na ulinzi wa Bwana zikawe juu yako Bwana, akapata kukufanya ukawe balozi mwaminifu popote pale ulipo. Oh, in your career you should excel to higher level and to be the blessing in the church as well as the blessing to the nation, blessing to the community, blessing to wherever you are. Katika jina la Yesu.
And your future should be bright and glorious in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Baba, naweka watoto wako hawa mikononi mwako, wakazidi kukua na kustawi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema amina. Mpe Bwana Yesu makofi hawa wanapoondoka. Wanapoondoka hawa wanaume vijana ambao wanamwomba Mungu apate kuoa, mbaki hapo. You know your story. There are things they need prayers and they need guidance of the elders. Hapo unaweza ukaja hata kama una miaka 19. Eh? Mimi nilianza kujiandaa kuoa nikiwa na miaka 20. Actually nikiwa primary nilisema, niliattend harusi moja, ilikuwa nikauliza huyu bwana harusi ana miaka mingapi? Wakaniambia ana miaka 27. Nikasema hapo hapo nikiwa darasa la 6 na mimi nitaoa na miaka 27. Sasa kama lazima uwe candidate. Hallelujah. See yourself a candidate to get married. See yourself you have a great future. See yourself you are going somewhere. Jione. Alafu weka road map. Acha kwenda kwenda tu kushoto kulia. Weka road map kwamba unaenda wapi. Lazima una road map yako kwamba leo ni 2026 ninaoa lini. Weka alama pale. Maombi yako yaelekee pale. Utafika, mambo yako yataanza kutokea katika jina la Yesu. Haleluya. Na wacha kupostpone. Kama kuna msichana umempenda ameokoka, shida ni nini? Anapata birthday hata upeleke hata zawadi. Sasa atakapochukuliwa utaanza kulia, yaani wewe unaniacha, unaniacha. Sasa nikuache kwani uliwahi kusema? You never, you are just a friend hanging around, but you don't say. Eh? Don't hang around without speaking out. Eleza, eleza hoja. Eleza hoja. Eh? Eleza hoja. Eh? Eh. Na madada, ukiona kijana anakusalimu kila wakati, mwambie alo, na, kama kuna hoja sema yeye. Usije ukawa kiwi. Maana jamaa anaongea jirani jirani, sasa anakuwa kiwingu, kusema hasemi. Sasa the right candidate, he's blocking them. Those who are serious, he's blocking them. You brother, hey, speak out. If you are a man, you have a direction, speak out. Sitaki watu mnakuja mnalia, mchungaji niombee. Kila ninayewaza kunioa anachukuliwa, anachukuliwa. Ya, kwa sababu wewe unachelewa sana kufanya maamuzi. Baba, katika jina la Yesu, viongozi weka mikono, weka mikono. These are our dear friends. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hawa Bwana tunawainua mbele zako. Oh, katika siku hii Bwana tunaombea Bwana baraka ya uongozi wako na baraka ya maamuzi ikawa juu yao Bwana, ukawasaidie Bwana. In the name of Jesus Christ, O Lord. Father, guide them, Lord. Leposira banda kiroboto karabite kelolela banda. Lepatakaraba tokololela bakaraku. Make them be, yes, bless them to be focused, Lord. Oh, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba, tunawabariki wawe na maamuzi na mwelekeo sawa sawa Bwana. Oh, katika jina la Yesu. Yes, oh Lord, we prophesy, oh, a number of them, they should get married this year in the name of Jesus Christ, oh Lord. And as elders, kama viongozi, tutakuwa pamoja katika kuwasaidia, oh, katika kusonga mbele katika hatua zinazofuata. Tunawabariki watoto wako hawa, oh, wakae katika ulinzi wako na uongozi wako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Pokea baraka za Bwana. Mtu mmoja sema amen. Amen. Mungu awabariki sana. Ninawapongeza kwa ujasiri wa kuja kwenye madhabahu kwa maombi haya, na mmepokea katika jina la Yesu baraka zenu. You have received that prayer. Hallelujah. Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Hallelujah. Amen.